Tokea Mwanza. Leo nina mada inayosema mpenzi kumnyonya mwenzie haitoshi. Mpenzi kumnyonyanyonya tu nyeti mwenzie haitoshi. Haleluya! Haya, ni mara nyingine tena tunaleta mada ambayo inagusa jamii katika eneo ambalo ni nyeti sana. Kutokana na kuwepo na mitandao ya kijamii, watu wanajadiliana juu ya mambo mengi sana kupitia magrupu ya WhatsApp. Na katika magrupu hayo yanaongelewa mambo mengi mazuri na mabaya, lakini mbaya zaidi ni pale ambapo mtu anaongea kitu ambacho kinagusa sehemu muhimu sana ya mahusiano. Dada mmoja kwenye comments moja kati ya video zangu ameandika maneno haya: utakuta mwanaume akifanyiwa na mchepuko anahamia huko huko kwa mchepuko, bali kwa mkewe anasema amechoka na kazi, anataka kulala ili asubuhi awahi kazini. Kwa maneno mengine ni kwamba katika kufanya mapenzi inahitajika bidii, kuna kutumia nguvu ambazo zinaweza zikakuchosha. Ndio maana mtu anafikia mahali anasema kwamba nimechoka bwana, niache nilale labda asubuhi. Nitakupa cha asubuhi bwana, nimechoka. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba tendo la ndoa linahitaji nguvu. Kwa hiyo kwa sababu linahitaji nguvu, unakuwepo uwezekano mkubwa sana wa mtu kukwepa kumwandaa mwenzie sawa sawa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanawake na wanaume unakuta anatumia dakika 3, 4, 5 kumwandaa mwenzie, alafu anafikiria inatosha sana. Na kwa uhusiano wa miaka 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mwenzio ataboreka na wewe, na ndio hicho kimepelekea watu wengi kuona mchepuko ndio ujanja. Sasa mchepuko ndio unaopelekea kuvunjika ndoa, na ndoa ikivunjika watoto wanaathirika, watoto ambao hawana hatia kabisa wanaathirika kutokana na mume na mke kuachana, na kasi ya kuachana imekuwa kubwa sana. Lakini baya zaidi ni mwanamke kupewa mimba na mwanaume mwingine, alafu mwanaume aliye naye anaamini kwamba yule mtoto ni wake, kumbe sio wake. Kwenye ulimwengu wa kiroho hiyo ni mbaya sana, ni mbaya sana. Sasa sijui Mungu ataishughulikia vipi, lakini ukweli wenyewe ni kwamba kama mtu hajatubu hiyo dhambi inaweza kumpeleka jehanamu kama.